Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadoto Mlimpala. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kuongea muda mfupi sana, lakini niwakumbushe tu kwamba tumekuwa Singida kwenye mkoa huu tangu tarehe 1, leo ni siku ya 19, na tukiwa na Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Amefanya mikutano jumla huu wa jioni ya leo ni mkutano wa 49. Lakini kati ya ajenda ambazo amesikia kwa wananchi wa Singida zinazofanya kuwa maskini, kubwa kuliko yote ni upolaji wa ardhi, michango na tozo na ushuru, lakini na mambo mengine madogo madogo ya kila eneo husika lenyewe. Na wakumbusha Watanganyika, sisi tangu tupate uhuru mwaka 61 tuliwahi kuwa na vita moja tu. Ni ile vita mwaka 1978 mpaka 79, si ndio hivyo? Ilikuwa vita ya kupigania nini? Nyie kumbe wa mwaka 2000. Yaani Tanganyika iliingia vita kupigana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Nasikia tu huku nyuma ardhi kwa nyuma huku, lakini ilikuwa ni vita ambayo Nyerere alisema kupigana kwa sababu ya ardhi. Nduli Idi Amin alimega eneo la ardhi ya Tanganyika sehemu ndogo kule Kagera. Nyerere akasema ukigusa ardhi na kufa na wewe. Akasema sababu ya kukupiga nimeipata, makusudi ya kupiga tunayo na uwezo wa kupiga tunao. Akapanga vita kwenda kupigana Kagera. Alikuwa analinda ardhi ya Watanganyika iwe salama. Baada ya Mwalimu Nyerere miaka mingi kupita, tunashuhudia kwenye awamu hii ya 6 ardhi yetu inaporwa maelfu ya maheka na kila siku na kila sehemu. Na wakumbusha kidogo, Mama Samia Suluhu Hassan ameuza bandari zetu, bandari 54 za Tanganyika, hajauza za Zanzibar. Na ukiongea bana unaongea ardhi iliyo karibu na bahari au ziwa. Ameuza misitu yetu hekari milioni 9.9 kati ya milioni 15 za misitu yetu. Ameuza Ngorongoro, ameuza Loliondo, ameuza Kia na anauza kila mahali. Na kuna mikataba mingine 36 kutoka Warabuni, hatujui ni ya nini. Labda na hapa mwenyewe nimeshauzwa tayari. Sasa ardhi zinapouzwa ya watu wetu wa Manyoni, mapori yanaondoka, wanapewa wageni, wanapewa uwekezaji. Ninyi mtakuja kuzikwa wapi? Maana Mungu anasema toka mavuno rudi wapi? Mavumbini. Utazikwa kwa nani? Kwa Mwarabu? Atakuwa uzikwa eneo lake. Watoto wenu watalima wapi? Watafukia wapi? Nisikilizeni watu wa Manyoni, hii sio saa ya kucheka, ni saa ya kuwa serious. Lissu amesema mengi juu ya habari ya ardhi, ameongea mengi sana. Na wakumbusha sasa, huyu Lissu ambaye ni mtu wa kwenu huku anatembea na gari limepigwa risasi, limejaa matundu ya risasi hivi. Alipolichukua gari hili, Watanzania wakasema gari hili ende Makumbusho, tukutafutie gari nyingine, na amechanga mpaka leo milioni inafika 80. Sasa wakati wa vita vya Mwalimu Nyerere akipigania ardhi, Watanganyika walijitolea. Uongo kweli? Walifanyia Watanganyika walijitolea, sio hivyo? Walitoa ng'ombe, mimi nilikuwa kule Usukumani kule, walitoa ng'ombe, walitoa mbuzi kwa ajili ya kusapoti kuokoa ardhi yetu. Niwaombe watu wa Manyoni, niwaombe watu wa Manyoni na Watanganyika na Tanzania kwa ujumla, Lissu anaposema anapigania ardhi yetu, tumuone huu ni nyara ya Tanzania na ni nyara ya taifa. Angeweza kuishi Marekani au Ubelgiji akatulia zake, lakini leo karibu mwezi mzima yuko barabarani kwenye vumbi la Manyoni na sehemu zingine zote. Huyu mtu ni mtu wa kwetu na ni mtu muhimu kwa taifa letu anapopigania ardhi yetu. Vita ya sasa haiwezi kuwa kama mwaka 78, lakini vita ya kisiasa. Ninyi mnafahamu Mama Samia ni Mzanzibari, sio Mganda, si ndivyo? Sio nini? Sio Mganda. Lakini wote sio ya kwetu huku huku. Mwingine toka Uganda, mwingine kutoka Zanzibar. Vita hii inapiganwa na tutashinda ndugu zangu, maana Bwana yuko na sisi na Lissu yuko na sisi. Haleluya. Sasa nimalize kusema tu hivi kwa sababu muda wetu mdogo. Watanzania na wapo taarifa, bahati nzuri Lissu alipotoka Dodoma alipita hapa Manyoni kwenu, si ndivyo? Niliona video alipita usiku usiku, si ndivyo? Na akaonyesha gari ilivyo, na gari ndio inaitumia sasa hivi. Na Watanzania wangetamani gari lione na watoto wetu na wajukuu zetu walikute, walione. Wakaamua kununua gari. Hii gari haitakuwa ya Chadema wala ya Lissu, itakuwa ni gari ya Watanzania kumpa mpambanaji Lissu akaokoe ardhi yao. Kwa sababu Lissu anaweza kununua gari na angeweza kununua mwenyewe au chama kamnunulia gari kwa kuwa ni makamu mwenyekiti, lakini yeye mwenyewe na gari lake hili anatembea nalo. Hili gari tumwambie lipeleke Makumbusho, tukununulie gari nyingine iandikwe gari ya Watanzania. Hiyo gari ni kwa ajili ya kazi maalum ya ukombozi wa ardhi yetu. Mnasemaje Manyoni? Wangapi tayari kumchangia Lissu? Uko tayari? Yaani uko tayari kumchangia? Uko tayari kabisa? Wangapi? Mko tayari kweli? Mko tayari kweli? Na hela mnayo? Hebu shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika hela yako nione. Shika 1000, 500, 2000. Naomba Jumbe mimi nichukue hizi hela haraka haraka. Ni Watanzania hawa wanataka Lissu usitembee na gari hili, wakununulia gari nyingine. Shika hizo hela nione. Naomba mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa nipe tu kofia yako hiyo. Nitakusanyia hapo wakati wewe unaendelea na mambo mengine, mimi nitakusanyia tu hapo. Wale ambao wangetamani kusapoti gari hii iwe ni shilingi 500, 1000, maana wakati wa vita vya Idi Amin hawakuchangia vingi sana, kidogo kidogo. Nani yuko tayari kuleta? Naomba leta hapa haraka haraka. Leta haraka hapa, leta haraka hapa, leta haraka hapa. Nani usiyechangia ndio ulio mnoga wa mchawi nini? Hao ndio safi, hao ndio makamanda hawa safi kabisa. Mheshimiwa Lissu leta hizo. Hela zimenizidi. Leta hela, leta hela, leta hela, leta hela. Leta hela. 500, 1000, 10,000. Watu hivi waone Manyoni wamechangia Lissu. Leta hela, leta hela. Yes, rafiki yangu 500 yule pale. Safi kabisa. Jamaa yangu 5,000 mwingine huyo hapa. Mwingine 1500, mwingine 10,000. Namsubiri mtu mmoja ambaye anasema lazima tupate ukombozi wa mara ya pili, tumuondoe mkoloni mweusi CCM. Leta 500, 1000, nasubiri na kuja zingine ziko wapi? Jamaa yangu pana leta. Safi kabisa. Ndugu zangu, mimi niwaache kwa kuambia kwamba tuna kazi ya kumuondoa mkoloni mweusi CCM, na akiondoka tutapata uhuru wetu mkamilifu, wafugaji, wakulima na wafanya kazi. Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana Baba Askofu.